Na mimi naomba nichomekee, ninaomba Mheshimiwa Waziri, mkiweza, ikikupendeza wewe Katibu Mkuu na mlioandaa mada hii, msiache kuzungumza pia tatizo la ukimwi. Hiyo ni mada endelevu, mada hai katika taifa letu. Pateni nafasi, na swala la ukimwi sasa hivi linataka kuchukuliwa na kampeni za magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza sawa, lakini na tatizo la ukimwi liendelee kuzungumzwa. Tatizo la ukimwi kwenye migodi, lakini hata sisi tulioko hapa. Na Mheshimiwa Waziri, nimeona hapa kundi kubwa hapa ni la wanaume. Na tafiti, mimi ni waziri nayeshughulikia na kuratibu pia mapambano dhidi ya ukimwi. Tafiti zinatuonyesha wanaume wengi Tanzania hawapimi virusi vya ukimwi. Na Mheshimiwa Waziri, tulikubaliana wewe ndani ya serikali, mkutano mkubwa kama huu ukikutana, ni lazima tulete waratibu wa ugonjwa wa ukimwi wapime kila mshiriki kwenye mkutano. Tulikubaliana Mheshimiwa Waziri, kila mkusanyiko mada ya ukimwi izungumzwe, lakini waletwe na wadau wanaoshughulikia masuala ya ukimwi, watu wapate nafasi ya kupima. Ndugu zangu, tuna malengo ya nchi ya 93. Wote wenye maambukizi ya ukimwi wapimwe kwa 90%. Wakishapimwa kwa 90%, 90% hiyo hiyo waanze kutumia dawa. Na ilikuwa mwaka huu 2020 90% ya waliotumia dawa wawe wamefubaza virusi vya ukimwi. 2030 tunataka kuja na 03 ikiwezekana kwamba maambukizi mapya 0 ya ukimwi. Mahali popote kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu, kwenye migodi na maeneo mengine, na hata mkusanyiko huu, ajenda ya ukimwi ni lazima izungumzwe hata kama ni kwa dakika 5, lakini iendane na upimaji wa hiari, Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni balozi wa wanaume wote Tanzania kupima virusi vya ukimwi. Alifungua kampeni mwaka 2017, inaenda vizuri, lakini ni lazima tuendelee. Mheshimiwa Waziri, nataka tushirikishane jambo hili, na nimekuwa nikilisema sasa hivi katika kila mkutano nao kwenda. Mwaka 2000 maambukizi mapya ya ukimwi yalikuwa ni karibu wa Tanzania 210,000 kwa mwaka. 210,000 mpaka 20 kwa mwaka. Mwaka 2017-18 maambukizi mapya yamepungua mpaka Watanzania 72,000 kwa mwaka. Yamepungua sana, na tujipongeze, tumepambana vizuri, tumepunguza sana. Lakini iko shida. Shida ya kwanza, wanaume hawataki kupima. Shida ya pili, maambukizi haya mapya 72,000 kwa mwaka, 40% ni watoto, ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 25. Na kama ni vijana miaka 15 mpaka 25, hawa Mheshimiwa Waziri ndio tunaowakuta kwenye migodi, ndio wafanyakazi wakubwa kwenye migodi yetu na kwenye sekta nyingine, na ndio nguvu kazi ya taifa letu. Mbaya zaidi, kati ya asilimia hiyo 40 ya 72,000, 80% ni watoto wetu wa kike ambao ndo wako kwenye vyuo vikuu, ndo wanasomea madini, ndo wanasomea polisi, ndo wanasomea usalama, ndo wanasomea jeshi, ndo wanasomea kila kitu. 80% ya 40% ya maambukizi mapya kwa mwaka hayo ambayo ni 72,000 ni vijana 15 mpaka 25. Kuna haja Mheshimiwa Waziri, kwenye mikutano hii mzungumze kidogo kila mkutano, na mkutano mazungumzo yake yaendane na upimaji pia wa afya zetu, ili tulifanye taifa hili liwe na nguvu kazi ambayo inaweza kufanya kazi vizuri na kuondoa hizo changamoto zote.